Ilahi jala wapeke, nipe nguvu Maulana, shairi niliandike, siyo beti nyingi sana. Ujumbe kwao ufike, ninoandika kijana. Kukata ukewenza ni kumpinga Rabbana. Kilofanya niandike ujumbe wangu mwanana, naomba ifahamike, mkijue waungwana, si chengine wanawake na Mungu wanopingana. Kukata ukeweza ni kumpinga Rabbana. Wacha leo nicharuke kwa hasira kuwakana, wanaofanya makeke na vituko kwa mabwana, waache wabadilike, mume kuongeza suna. Kukata ukeweza ni kumpinga Rabbana. Na mnune mpasuke, mashavu kuvimbiana, muyasage yasagike, meno Mola Maulana hafuti sheria yake, peke yako ukanona. Kukata ukeweza ni kumpinga Rabbana. Tambueni wanawake, mko wengi mejazana, kwa mmoja peke yake mtabaki wengi sana. Mso waume mtoke kwenda kuifanya zina. Kukata ukeweza ni kumpinga Rabbana. Roho msipaparike, mwili mkakondeana, mkataka muondoke nyumbani sababu bwana kaenda ongeza mke mwengine kutulizana. Kukata ukeweza ni kumpinga Rabbana. Kwa elimu usikereke, cha muhimu kupambana, Bwana asikuponyoke, maana wenza mwashindana. Mapenzi ongeza kwake, achana na kugombana. Kukata ukeweza ni kumpinga Rabbana. Ukingoni na nifike, mwisho mbele sendi tena, nilosema muyashike, yasije yakawapona. Mukacha yanguke chini mtapata laana. Kukata ukeweza ni kumpinga Rabbana. Jina la shairi Kukataa Ukewenza, mtunzi Ali Samson, mtunzi kinda, kwa Alimisha Kidarajani, imewekwa sauti na Maya Makame Saidi, Maya Baby, Kisauni, Zanzibar.